Ni waombe tusimame kidogo, na watu wa kuabudisha tunaweza tukaimba ule wimbo umenifanya ibada kwa dakika chache, alafu tuendeleze.
Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo. Nawe uko ndani yangu, nawe uko ndani yangu. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umefanya ibada tena, ni kuabudu, umenipa kutumika mamlaka na nguvu kufanya Bwana, mamlaka na nguvu Bwana wangu, Mungu wangu, fanya Bwana lolote, lolote, mamlaka na nguvu, Bwana, kufanya lolote, lolote Bwana, nawe upo ndani yangu Yesu, nawe upo Bwana ndani yangu, nawe upo Yesu wewe, nawe upo unaishi ndani yangu, nawe upo Bwana wa mabwana, nawe upo ndani yangu, mamlaka na nguvu, mamlaka na nguvu kufanya Bwana, mamlaka na nguvu, nguvu kufanya Bwana lolote, lolote, mwanawe upo, Yesu, Yesu, Bwana tuna uhakika na hilo, Yesu wewe, mwanawe upo ndani yangu, mwanawe upo
Umeniweka sirini mwako Bwana, jue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka sirini mwako Bwana, jue zaidi ya fahamu zangu. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo. Nawe umo ndani yangu, nawe upo ndani yangu. Bwana Yesu, asante kwa neema, huruma za kwako na upendo na fadhili. Asante kwa kibali na nafasi hii ambayo Umeturuhusu watoto wako wa kike na wa kiume kuweko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kutafuta uso wako na kusogea mbele zako zaidi. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu wetu umeufanya kwa ajili yetu. Ni wakati ulikuwa wa kwako, lakini umeuruhusu tuwe nao na umetujalia kibali hiki ili kusogea mbele zako, kuendelea kuzungumza na wewe, kukueleza haja za mioyo yetu. Ni wakati mwingine ambao Mungu wetu tunaenda kujifunza maneno ya uzima. Naomba Mungu Roho Mtakatifu useme nasi, masikio yetu ya rohoni na ya mwilini yafunguliwe, ili Baba unaposema nasi tukuelewe. Naomba uweke lugha na maneno kwenye kinywa changu ambayo yatafahamika na kueleweka kwa watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Shangilie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mchapie tena Mungu wetu makofi na vigelegele. Basi nikuombe ukae. Nikuombe ukae. Kabla sijaendelea, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye amenijalia neema na kibali kuwepo tena katikati yenu siku kama hii ya leo, na kibali cha hizo wiki mbili za kuwekwa hapa kwa kweli ni kwa sababu ya neema yake. Bwana asifiwe. Lakini pia nimshukuru baba mchungaji. Asante sana baba kwa kibali hiki kuona vema na mimi niwe miongoni mwa wale ambao katika siku 90 ambazo Mungu ameruhusu ndani yenu niwe miongoni mwa wanenaji. Mungu akubariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina langu naitwa Mchungaji Christopher Samson, natokea kanisa la Anglikana Diocese ya Victoria Nyanza. Namtumikia Mungu katika parish moja inayoitwa Mtakatifu Joseph. Wakati natoka huko, kanisa pamoja na familia walituma salamu nyingi sana, naomba msipokee. Lakini pia wiki iliyoisha ambayo imeishia jana, nilikuwa hapo Emmanuel KKKT Nzuguni, Mchungaji Bethueli na wale viongozi wachache niliowaambia kwamba nitakuweko hapa, nao pia walituma salamu nyingi sana, naomba msipokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu ambalo tutatembea nalo lina kichwa kinachosema toba iletayo mabadiliko binafsi. Toba iletayo mabadiliko binafsi ndilo somo ambalo kwa neema ya Mungu tutaendelea nalo, na pengine ndio linaweza likawa lilikwisha kuanza. Tunatembea na hiyo toba iletayo mabadiliko binafsi. Toba iletayo mabadiliko binafsi. Naweza ukaandika maneno yafuatayo pia. Ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu, ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko. Kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko, kwani ndiyo msingi wa maisha ya Mkristo. Kwani ndiyo msingi wa maisha ya Mkristo au Kikristo kwenye mabano. Na ili mtu aitwe Mkristo lazima awe amegeuka, lazima awe amegeuka na kuacha mwenendo wa maisha ya zamani. Lazima awe amegeuka na kuacha mwenendo wa maisha ya zamani, yaani kabla ya kuwa Mkristo, yaani kabla ya kuwa Kristo. Tarudia tena kwa haraka.
Somo letu lina kichwa kinachosema toba iletayo mabadiliko. Nimesema ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko, kwani ndio msingi wa maisha ya Mkristo, kwenye mabano Kikristo. Ili mtu aitwe Mkristo lazima awe amegeuka na kuacha mwenendo wa maisha ya zamani, yani kabla hajamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu, tena nirejee, kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko. Na kimsingi huo ndio msingi wa maisha ya Kikristo. Ili Mkristo awe Mkristo, ni lazima maisha yake yaonekane ni tofauti na kule alikokuwa zamani. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kabla sijaitwa Mkristo, kuna aina ya maisha niliyokuwa nayo. Nilivyoondoka kwenye aina ya maisha niliyokuwa nayo, nikaingia kwenye maisha mengine, hapo nilianza kuitwa Mkristo na ndipo nilipoitwa Mkristo. Sasa hii pengine kuna utofauti wa mtu kuitwa Mkristo na kuna utofauti wa mtu kuitwa msharika wa KKKT na kuna utofauti wa mtu kuitwa msharika wa kanisa la Anglican. Kuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kawa ni mshirika wa kanisa la Anglican, sijui kama ni lugha nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kawa ni mshirika wa kanisa la Anglican lakini sio Mkristo. Na mtu anaweza akawa mshirika wa kanisa la KKKT, Pentecost, AIC na kadhalika, lakini bado asiwe Mkristo, lakini akawa ni mshirika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo atafahamika na jamii alio nao pamoja kwamba huyu ni mwenzetu, lakini mbingu hazimtambui kama yeye ni Mkristo. Ili awe Mkristo lazima aishi maisha ya toba yenye mabadiliko. Na hiyo toba yenye mabadiliko tafsiri yake ni kugeuka. Lugha tu nyepesi ya tafsiri ya toba maana yake ni kugeuka. Nageukaje? Zamani sikuwa Mkristo na sasa nimegeuka, nimekuwa Mkristo. Kwa hiyo hapa kwenye Ukristo kuna kanuni za maisha yake ambayo ndiyo yanaitwa maisha ya toba iletayo mabadiliko. Kwa hiyo kila inapoitwa leo, mbingu zikinitazama ziseme mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengine watu wakinitazama waseme mimi ni Mkristo. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Tusogee kwenye pointi nyingine, mambo ya kuzingatia ili kuweza kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi. Mambo ya kuzingatia ili kuweza kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi. Siko mbali sana katika maneno ya utangulizi, ila nataka nijenge msingi. Jambo la kwanza, pengine nirudie kama kuna mtu nilimwacha. Mambo ya kuzingatia ili kuweza kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi. Jambo la kwanza, kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Kugeuka na kuendelea, andika pointi hii, kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Kugeuka na kuendelea katika maisha mapya ni mfumo halisi wa maisha ya Kikristo, ni mfumo halisi wa maisha ya Kikristo wa kuachana na dhambi, kujitenga na dhambi, kukaa mbali na dhambi, yaani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwenye mabano utakatifu. Andika kitabu cha Yona, kitabu cha Yona ile sura ya 3 aya ya kwanza hadi ile aya ya 9. Kitabu cha Yona sura ya 3 aya ya kwanza hadi ile aya ya 9. Roho Mungu nasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akatoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajifunika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu aache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili tusiangamizwe? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pointi hii inasema mambo ya kuzingatia ili kuweza kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi. Nikasema ni kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Nikasema kugeuka na kuendelea katika maisha mapya ni mfumo halisi wa maisha ya Kikristo wa kuachana na dhambi, kujitenga na dhambi, kukaa mbali na dhambi na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwenye mabano utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu, jambo pekee litakaloweza kumsaidia mtu ili aweze kuishi maisha yenye toba iletayo mabadiliko, jambo la kwanza ni kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Unageuka na kuendelea kuishi katika habari ya maisha mapya, na hiyo habari ya maisha mapya ni kujitenga na dhambi, kuachana na dhambi, kukaa mbali na dhambi za kila namna. Bwana Yesu atusaidie. Ambayo kwa miaka tuliyo nayo na kwa kanisa la ulimwengu wa sasa tunahitaji neema iliyo kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua hapa kwenu, naamini hapa kwa baba mko vizuri. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini kuna maeneo mengine injili yoyote inayohusiana na mambo ya utakatifu hawatamani kuisikia masikioni mwao. Kabla sijasema hayo ya kitabu cha Yona, kuna ndugu mmoja alianzisha huduma mahali na baadaye likawa kanisa. Lakini mwanzoni alipokuwa anaanzisha, alianza kama grupu la WhatsApp, watu ambao wanajifunza neno la Mungu kupitia WhatsApp, na akatengeneza viongozi, na miongoni mwa hao viongozi wengine walikuwepo Mwanza katika parish ambayo niliwahi kuisimamia huko Nyakato. Yule ndugu kutoka kwenye hatua ya ile huduma ya kwenye grupu akasajili ministry, na baadaye akaanza kuwaomba miongoni mwa wale ambao ni timu yake kama uongozi, mmoja wapo aje ahudumu kwenye ibada ya mkesha wa maombi kwenye ukumbi ambao alikuwa ameuandaa. Yule ndugu akiwa anaendelea kujiandaa, zimebakia siku mbili ili ile siku ya mkesha ifike na yeye aende kufundisha, alimpigia simu akamuuliza kwamba ninatamani kujua utakuja ufundishe habari zipi. Yule ndugu akamjibu akamwambia, kitu nachosikia ndani yangu kuja kufundisha, nasikia Mungu ananiambia nije nifundishe kwa habari ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi akamwambia, unajua ndio ninaanza kanisa, na kwa kuwa ndio ninaanza kanisa sasa, haya mambo ya utakatifu ni kama yatawakimbiza watu. Hebu naomba uje ufundishe somo lingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia, naomba uje ufundishe somo lingine, usiseme kuhusu utakatifu kwa sababu najua utawakimbiza watu. Yule mtu akamwambia, kitu ambacho nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia nije nifundishe ni utakatifu, na kama habari hii ya utakatifu kwako itawakimbiza watu, basi naomba utafute mtu mwingine atakayekuja kuhubiri. Kwa hiyo ile habari yao ikaishia hapo, wakaachania hapo. Bwana Yesu atusaidie. Na kweli ukijaribu kuangalia ni kama mahali pengi watu hawatamani kusikia habari ya utakatifu, wanatamani wasikie habari zingine. Sina maana ya hizo habari zingine hazihitajiki, zinahitajika kwa nguvu, lakini msingi pekee unaomtambulisha mtu duniani mbele za Bwana kwamba huyu ni Mkristo aliyeyaanza maisha mapya ya Ukristo na anaendelea katika hali ya maisha mapya ya Ukristo. Huyu ni mtu ambaye ndani yake anaishi maisha yenye toba iletayo mabadiliko. Maana yake ameacha dhambi, amejitenga mbali na dhambi na hashikamani na dhambi, na yeye tumaini la moyo wake ni kuurithi uzima wa milele baadaye. Kwa hiyo mustakabali na mfumo wa maisha yake hapa duniani ni maisha ya kutembea na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yona, Biblia inatuambia Yona amepewa ujumbe na Mungu aende Ninawi, na habari anayoipeleka Ninawi ni ile inayohusiana na toba. Maana toba imesimama kwenye maeneo mawili: unatubu na baada ya kutubu unayaishi maisha uliyotubia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatubu na kuyaishi maisha ya uliyotubia, sio kutubu na kuendelea kutubu. Tunatubu na kuendelea kutubu kwa sababu ni mfumo wa maisha ya kiroho, lakini unapotubu unatakiwa uendelee kuishi maisha yale uliyoyatubia. Sasa Yona anaingia kwenye mji wa Ninawi. Biblia inasema ni mwendo wa siku 3 ukubwa wa huo mji. Kwa hiyo pengine kama tutaiona siku moja tukaihesabu katika masaa 24, maana yake Tembea kwenda upande wa kaskazini kwa miguu, atembee siku 4. Akienda magharibi atembee siku 4, atembee siku 4 au siku 3, na kushoto atembee siku 3, na kulia atembee siku 3. Kwa hiyo mahali ambapo utakuwa ni mwendo wa siku 3 usiku na mchana, basi huo ndio ukubwa wa mji. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, pengine Biblia haijaandika, yamkini Yona hakuwa na muda wa kupumzika. Maana yake anaambiwa pite kila kona, kila mahali. Na habari utakayoipeleka Yona ni kuambia tu, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Jambo gani linasababisha Ninawi uangamizwe? Ni kwa sababu ya dhambi yako. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema habari ile ikamfikia mfalme wa Ninawi. Ilipofika kwa mfalme wa Ninawi, Biblia inasema aliondoka kwenye kiti chake cha enzi, akayavua mavazi yake ya kifalme, alafu akajivika magunia, akakaa kwenye majivu. Pengine Biblia haijasema labda alijipaka na hayo majivu. Bwana Yesu asifiwe. Labda alijipaka na hayo majivu kwa sababu gani? Ndani yake imejaa roho ya kuomboleza, na anajua kama hatutaomboleza, kama hatutageuka, na inaonekana ni kama mfalme wa Ninawi aliyafahamu mapigo ya Mungu. Inaonekana ni kama mfalme wa Ninawi alijua kwamba Mungu anaposema na anapotamka lazima itatokea. Kwa hiyo akayatoa mavazi yake, akajivika nguo za magunia, akaketi kwenye majivu. Hiyo haikutosha, akatangaza kwa mji wote wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake. Na hii ilikuwa ni kali mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukali wake anasema mtu yoyote katika ufalme huu haruhusiwi kunywa maji wala kula kitu chochote. Lakini sio binadamu tu, hata na wanyama. Hakuna mnyama ambaye atafunguliwa. Sasa kinachotakiwa ni kwamba binadamu pamoja na wanyama wote wavikwe nguo za magunia. Haijalishi ni punda, haijalishi ni ng'ombe, haijalishi ni mbuzi. Asiweko punda wala mbuzi wala ng'ombe wala kondoo atakayefunguliwa kwenda kwenye malisho. Hii ni amri ya kifalme, wote waomboleze. Alafu na lingine akaongezea akasema, na watu wageuke na kuziacha dhambi zao pamoja na udhalimu wao. Watu wageuke waziache dhambi zao pamoja na udhalimu wao. Akawaambia, ni nani ajuae, pengine Mungu anaweza akagairi hasira yake mbaya na yale aliyokusudia kututenda asitutende. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaweka wazi, hawa watu wakageuka, wakayaacha matendo yao mabaya, wakaziacha dhambi zao na wakatubu mbele za Bwana. Kinachonithibitishia ya kwamba walitubu mbele za Bwana ni ile hali ya Mungu alipowatazama akawaona wamegeuka, wameacha njia zao mbaya, wameacha kuendelea na dhambi zao. Biblia inasema Mungu akawahurumia. Lakini kumbe huyu aliyetumwa naye alikuwa anatamani akisema Mungu awafyeke wote. Bwana Yesu anisaidie. Alitamani kuona wote wanafyekwa Yona, maana kama hali akataka asubirie aone namna huo mtiti utakapotokea. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kumbe asijue Mungu ni Mungu wa rehema. Mtu anapoitubia dhambi yake na kuamua kuacha kuendelea nayo na kuishi maisha ya utakatifu, ile adhabu ambayo Mungu alikuwa amekusudia juu ya maisha yake, Mungu anaiondoa. Na ndivyo ilivyo katika nyakati za leo. Unapoamua kutembea na Mungu aliye hai, unapoamua kubadilika, pengine kuna mazingira hatarishi ambayo yanaweza yakatokea kwenye maisha yako. Wale waliotegemea kuona kwamba hauendelei, waliotegemea kuona kwamba utazimia njiani, waliotegemea kuona kwamba hautafanikiwa, pengine wanapoona unaendelea inakuwa ni Shida kwao, lakini huna sababu ya kufikiria kwa ajili ya wao. Wewe unachopaswa kutengeneza ni kusimama mwenyewe binafsi na Mungu, wokovu wa kwako mwenyewe binafsi na Mungu, kwa sababu kila mmoja anatembea na Mungu peke yake. Haupo wokovu wa kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa hapa tuna praise na kuworship, lakini kila mtu ana wokovu wa kwake, anatembea peke yake na Mungu. Na hiki ndiko ambacho watu wa Ninawi walifanya na Mungu alipendezwa nacho. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo maisha ya toba, maisha ya utakatifu ndiyo wito wa kanisa la Mungu. Hayo ndiyo ambayo tunapaswa kuyaishi sisi. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Funua kile kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso, ile sura ya 5 na aya ile ya 8 hadi aya ya 11. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso. Neno la Mungu linasema ile aya ya 8 hadi ya 11. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo analiambia kanisa la Efeso, akiwapa historia ya nyuma na wakati walionao, anawaambia zamani ninyi mlikuwa giza, lakini sasa mmekuwa watoto wa nuru, enendeni katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru, enendeni kama watoto wa nuru. Anaongeza na maneno, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Anaongeza neno lingine, bali muyakemee. Na huyu ndio Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ndio Mkristo yule ambaye zamani alijulikana kama mama huruma kwa waumini na waumini wa huko duniani. Bwana Yesu atusaidie. Yule ambaye zamani huko duniani alijulikana kama mama huruma, zamani alipokuwa giza alijulikana kama mama huruma. Sijajua kwa lugha hii Dodoma kama inafahamika, ila huko kwetu ukisema mama huruma wanakuelewa kwa wepesi. Bwana Yesu atusaidie. Mama huruma ni mtu ambaye mwili wake upo wazi kwa mwanaume wa namna yoyote isipokuwa awe na pesa mkononi mwake. Kwa hiyo huko zamani huyu mtu alijulikana kama mama huruma kabla hajampa Yesu Kristo maisha. Lakini baada ya kuingia ndani ya wokovu, umama huruma uliishia ile siku alipomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kuanzia hapo akautangaza mwanzo mpya. Mtume Paulo anasema zamani mlikuwa giza, lakini sasa ninyi ni nuru, enendeni kama watoto wa nuru. Na hayo ndiyo maisha ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni kama watoto wa nini? Wa nuru. Lakini anaongeza neno jingine, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Usikubali kuunganishwa na watu ambao wamejipanga kula rushwa na wewe upo kwenye ofisi na unashirikishwa mpango wa kula rushwa ukiwa katikati yao. Wewe uliye Mkristo hupaswi kushirikiana nao. Ngumu fedha hii hapo, tengenezewa mazingira kwamba mzee, tukitengeneza huu mchongo, ukiingia kwenye line kuna milioni 4 kila mtu, kuna milioni 20 huo mchongo. Alafu wanakuambia bana, wewe kwa kuwa tunakujua ni Mkristo, acha sisi tulichezeshe hili dili, likikubali tutagawana wote, na shida ikitokea Sisi tutahusika. Bwana Yesu atusaidie. Unaona imekaa mazingira fulani. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Biblia inasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Sio tu hutendi uweki mikono kufanya, ila usishirikiane, usiunge hoja hiyo mkono. Ndiyo yako iwe ni ndio na sio yako iwe ni nini? Ni sio, kwa sababu hayo ndiyo maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mzee mmoja, yeye alikuwa ni askari polisi, alikuwa anafanya kazi Tabora. Yule mzee alikuwa ni mzee wa kanisa, mtu wa Mungu. Wakiwa doria, maaskari wenzake kwenye lile eneo wakamwambia, ndugu, wakiwa doria walilikamata lori lililokuwa linapeleka mzigo, na kule ndani ya lori kulikuwa na magendo. Sasa wale wenye ule mzigo wakasema, ndugu, tunaomba tuwapatie fedha ili mtuache twende. Yule mzee akasema, sheria tukiwakamata ninyi ambao mna bidhaa ya magendo ni kuwapeleka kituoni na taratibu zingine za kwenda mahakamani zifuate. Hawa maaskari wenzake waliokuwa doria pamoja naye wakamtoa pembeni, wakamwambia, mzee, hii ni neema. Wakamwambia, mzee, hii ni neema, sisi tukubali ili kwamba mambo haya yaendelee, tuwaache, kwani huu usiku kuna mtu yote anaona? Basi kama wewe hutaki mzee, weka pembeni, sisi acha tu tuendelee na hii, ila tu usiseme mahali popote, tuache tuendelee nayo. Yule mzee akawaambia, kwa kuwa mimi ni imani kubwa, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, kwa kuwa jambo hili limetokea katika mazingira ambayo na mimi nipo, siwezi nikaruhusu litokee. Ili gari lazima liende kituoni. Gari likapelekwa kituoni wa usiku, hiyo ikapita. Raundi ya pili ikajitokeza tena ya namna hiyo, yule mzee akasimama. Raundi ya tatu ikatokeza ya namna hiyo, huyu mzee akasimama. Mzee anasema siku moja wakiwa kwenye kazi majira ya usiku, alinusurika kupigwa risasi. Alinusurika kupigwa risasi. Na baada ya hapo akasema, kulingana na vita ninayokutana nayo kazini, aliamua kustaafu kabla ya wakati. Bwana Yesu atusaidie. Aliamua kustaafu kazi kabla ya nini? Ya wakati. Maana alitazama, mimi ni Mkristo na Ukristo wangu huu ninajua siku yoyote nisiyoijua, isiyojulikana, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Kama nitachukua hii mali ya ubadhirifu, pengine naweza nikajitia moyo, ngoja nichukue alafu tatubu. Je, wakati huo napokea hizo fedha, hizo fedha zinakuja mkononi wakati huo, alafu na parapanda inalia. Yaani dakika hizo pesa zinahesabiwa, sijazipokea mkononi, alafu na muda huo parapanda inalia. Kuna muda tena watoba. Eti baba, kuna muda watoba. Yaani muda huo huo fedha zinahesabiwa, umepokea 100,000 ya kwanza, inahesabiwa laki nyingine ya pili ili ije mkononi mwako, alafu mzee wa siku anakuja majira hayo hayo. Unakumbuka ile miaka tangu ukiwa Sunday school unatembea na Mungu. Hapo katikati umekuwa na muda wa kumlilia Mungu siku nyingi za maombi na umejitunza na Bwana, alafu sekunde chache, yani limekuja jaribu dogo tu la kukupima, unaiacha imani na mzee wa siku ndiye anafika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Biblia inaposema itakuwa ni kilio na kusaga meno, nachojaribu kuangalia, mtu atakumbuka namna alivyopambana na Yesu, alivyotembea na Yesu, alafu zimebakia dakika chache anamwacha Bwana.
Na ndio maana Biblia inasema ndio yenu iwe ni nini? Ndio, na sio yenu iwe ni nini? Sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ndiyo toba binafsi iletayo mabadiliko mahali popote. Na ili tujulikane ni Wakristo lazima tufanane na nani? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufanane na Kristo. Hebu mshangilie Mungu wetu tena kwa makofi na vigelegele. Haleluya, mtu wa Mungu. Mimi baba aliponiambia tuna siku 90 za kuomba, mimi nilichokuwa nafanya hata alikuwa hanioni, nilikuwa napiga tu sauti. Napiga tu sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tusogee kwenye kitabu kingine, hiyo hiyo Waefeso. Hiyo hiyo Waefeso ile sura ya 4 aya 17 hadi ile aya 24. Waefeso ile sura ya 4 aya 17 hadi ile aya ya 24. Na Mungu nasema, tunaweza tusome mistari yote, lakini nasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Mahali pengine Biblia imesema, iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kwa hiyo Mtume Paulo analiambia kanisa la Efeso, hasa wale walioamini, kwamba tangu sasa msienende kama wa mataifa wanavyoenenda. Bwana Yesu atusaidie. Msienende kama wa mataifa wanavyoenenda. Anasema hapo ndani ambao akili zao zimetiwa giza. Anasema hapo ndani ambao wamefarakanishwa na uzima. Anasema hapo ndani mkavue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, mkavae utu upya. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka kukitofautisha Mtume Paulo, kanisa la Efeso lijue waliomvaa Kristo ni watu wa namna gani, na ambao hawajamvaa Kristo ni watu wa namna gani, wajulikane. Ule Ukristo nomino haupo, yani wajulikane hawa ni Wakristo na hawa sio Wakristo, wajulikane. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akujalie neema kwenye maisha yako katika hizi siku ambazo Mungu amezileta kwa ufunuo wake na zile siku zilizotangulia, tukiwa katika kipindi cha Kwaresma, tuwe tofauti na wale wapendwa ambao kwenye miezi yao ya toba wanajitahidi kuishi maisha ya utakatifu, alafu na baada ya miezi yao ya toba wanaendelea na maisha ya duniani, haina utofauti na nguruwe aliyooshwa, alafu baada ya hapo akajivuruga kwenye nini? Kwenye matope. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akujalie neema, akusaidie mahali popote ulipo, yeye afanyike mtetezi wa maisha yako, na wewe ukawe mwaminifu kwa Mungu kwa hali yoyote na kwa namna yoyote.
Maisha ya utakatifu ndio iwe sera ya maisha yako ya kiroho popote, kama vile Biblia ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni kazini, maisha ya utakatifu ndio iwe sehemu yako. Iwe ni barabarani, maisha ya utakatifu iwe ni sehemu yako. Iwe ni porini, maisha ya utakatifu iwe ni sehemu yako. Yaani ifike mahali kama jinsi Paulo anavyosema kwenye ule waraka wa Paulo, mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ile sura ya 4, neno la Mungu linasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtu na atuhesabu hivi. Let people do identify. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu na watuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za nani? Siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuongezea na hii mistari mingine tunaweza tusisome, lakini Mungu akikupa neema hapo nyumbani utaisoma. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ile aya ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 na ile aya ya 19. Na Matendo ya Mitume pia sura ya 26 na ile aya ya 18. Sura ya 26 na ile aya ya 18. Lakini pia kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, ile sura ya 12 na ile aya ya kwanza hadi ile aya ya 3. Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ile aya ya 3. Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ile aya ya 3. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo Mungu wa neema akujalie nguvu majira yote na wakati wowote kuitenda kweli. Hebu tusome ile Matendo ya Mitume sura ya 3 na ile aya ya 19. Neno la Mungu nasema, tubuni basi mkarejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana, kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mkarejee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nachotaka ni kusema hapa, alafu tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana kuomba, ni kwamba kumbe mtu anapoishi maisha ya toba, yaani utakatifu, iko faida. Bwana Yesu asifiwe. Na faida yenyewe inayotokea, zinakuja nyakati za kuburudishwa. Hawi tu vile vile, lakini zinakuja nyakati za kuburudishwa. Na nyakati hizo za kuburudishwa zinaandaliwa na Mungu mwenyewe, na hata yeye anaweza asifahamu. Na hizo nyakati za kuburudishwa, kuna mahali Mungu anakuvusha, anakutetea, anakupigania, ambako kwa ufahamu wako na kwa akili zako usingeliweza kuvuka. Lakini kwa kuwa unamlingana Mungu, kwa kuwa unafanya kama Mungu anavyokusudia, yeye anakuwa upande wako. Na kwa kuwa anakuwa upande wako, nyakati za neema, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kutendewa baraka zingine zinazoweza kufunguka bila kujua kama hii imetokea, zinakuja kwenye maisha yako kwa sababu umemlingana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja hapo kwenye parish ambayo nasimamia, alimaliza masomo yake na yeye ni mambo ya kutunza kumbukumbu, akaomba kazi kwenye hospitali ya Bugando pale Mwanza, na maisha yake ni ya kiroho, anampenda Mungu na anafanya vile ambavyo Mungu anakusudia, anajitahidi kutembea na Mungu kweli. Akaomba kazi ya utunzaji wa kumbukumbu, maana nafasi zilitoka. Mtu ambaye alikuwa amedirectiwa kwamba utapeleka CV zako kwake, yule mtu naye ana mtu ambaye anataka ampitishe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unampelekea mtu CV ambaye na yeye ana mtu anataka ampitishe. Zile CV zimefika pale, anaona siku ya kwanza haitwi, siku ya pili haitwi. Nakumbuka tayari wameshafanya interview, siku ya ngapi haitwi. Baadaye akakutana na mtu akamwambia, nimeshapeleka CV zangu kwenye ofisi ya mkuu fulani, lakini sisikii kuitwa na tayari tulishafanya na interview. Yule mtu akamwambia, ndugu, nachokiona hapana, ni kuelekeze ofisi ya mkuu wa chuo moja kwa moja uende. Akaenda kwenye ofisi ya mkuu wa chuo. Alipofika kwenye ofisi ya mkuu wa chuo akajielezea na akasema na jina lake. Yule mkuu wa chuo akamwambia, CV nilizonazo hapa kwenye hiyo ofisi ya kwako sioni, umeipeleka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Umeipeleka kwa nani? Akasema nimepeleka kwa mtu fulani. Akamwambia, kwa mtu fulani. Basi sasa hebu ona kitu ambacho Mungu amemfanyia na ninachotaka kusema. Mkuu mwenyewe wa chuo anaondoka kwenye kiti chake na anaenda kuzitafuta hizo CV. Kumbuka mezani kwako una CV za watu ambao tayari ma interview ziko hapo, lakini mkuu anaondoka kwenye ofisi yake kwenda kutafuta CV za huyo mtu, na akaingia kwenye ofisi ya yule mtu ambaye alizipokea hizo CV, na akafungua akakuta ziko kule ndani, akachukua moja kwa moja akasema hizi hapa nimeziona, alafu akazibeba hizo dokumenti moja kwa moja mpaka kwa wale wanaoingiza hizo data kwenye mfumo wa kompyuta, akazipeleka mwenyewe. Alafu akamuita akamwambia, umeomba kazi hii, lakini tuna uhitaji wa mwalimu kwenye chuo chetu, unaweza kufundisha? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufundisha? Yule mtu akusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hana elimu yoyote ya namna ya ufundishaji, na hizo topiki ambazo ameambiwa kufundisha hajawahi kuzifundisha wala kuzisoma mahali popote, lakini akaambiwa unaweza kufundisha. Alichojibu akasema ndio naweza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu. Yaani Mungu, yaani ukimlingana Mungu, wana wa Mungu, kuna mahali Mungu anaweza akakufanyia mambo ambayo we mwenyewe ukabaki unashangaa. Ndiyo hapo anasema Petro kwamba zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu akasema ndio naweza. Sasa cha ajabu, yule mkuu akamwambia, naomba umpigie afisa fulani ambaye ndiye aliyepokea dokumenti zake na akazificha. Mwambie mkuu wa chuo amesema namba yangu hii iunganishe kwenye grupu la staff. Akampigia simu akamwambia mkuu wa chuo amesema namba yangu iunganishe kwenye nini? Kwenye grupu la staff wa walimu wa chuo hapo Bugando. Alafu akaambiwa naomba uende mtaala huu hapa siku fulani uje kuanza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu iangalie hiyo picha, huyu mtu ameenda sasa, anaanza kujiandaa. Na Mungu alivyotembea naye anasema, maana ushuhuda huo aliniambia, lakini pia aliutoa na kanisani. Mungu alivyotembea naye tangu aliposhika hilo darasa na kuanza kufundisha, Watoto walimuelewa, walimuelewa, walimuelewa kwa mitihani yote ya ndani. Moyo wake ukawa na mawazo kwamba mitihani hii, somo hili nafundisha mimi, na hii mitihani ya ndani ninasahisha mimi. Sasa watakapokuja kusahihisha wengine, je, kuna mahali nitakuwa nimegonga miti au vipi? Maana hapa nimewekwa kwenye kitu ambacho sijawahi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cha ajabu, walipokuja kusahihisha waliotoka nje, somo lake ndilo ambalo wanafunzi walifaulu kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi juzi kati nataka kuja huku Dodoma, akaniambia mchungaji, naomba uniombee. Nafasi za kazi za utunzaji wa kumbukumbu Bugando zimetoka, na kule kuna dau kubwa kidogo, na tumeambiwa twende tukafanye interview. Kwa hiyo niombee ili Mungu kama ni mapenzi yake basi anihamishe niende kule kwenye ile hatua nyingine. Na sisi wachungaji kazi yetu huwa ni kuwatia moyo. Yaani hata mahali napoona kibinadamu, hapa hapa kwa kweli hapa hapa ngoma nzito, lakini watu nawaambia Bwana yuko. Na kwa kuwa vinywa vyetu vina sauti ya Mungu, ukishasema tu Bwana yuko pamoja nawe, hata kama palikuwa pawezekani, panafanyeje? Panalainika, inawezekana. Sema amen. Na hivyo ndivyo alivyo Wakristo wa Mungu. Huwezi ukafikiria. Kuna mchungaji wangu mmoja mwanzo akawa ananiambia kuna Wakristo wana mawazo kama ya kuku, yani ya natakiwa ile uwaze, yani yale ya mbali kabisa, yani unawaza yale ya mbali, yale makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo nikamwambia Mungu awe pamoja nawe na akufanikishe. Yule ndugu akaenda kufanya interview, na alipofanya interview siku ya kwanza, siku ya pili akaitwa kazini. Akaniambia, sasa mchungaji, hapa niko njia panda, kule bado sijaacha kazi na huku tayari nimepata kazi nyingine, nifanyeje? Mimi nikamwambia hizo ndizo baraka tulizokuwa tunaziomba kwa Mungu. Mungu atakusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ameajiriwa huku kazi, na huko tayari kazi ile bado ipo, hajaacha. Akaenda kwa mkuu kule alikokuwa anafanya kazi mwanzo, kwamba jamani, nataka niache kazi kwa sababu kule nimepata kazi. Yule mkuu akamwambia, wewe ukiondoka kwenye hii nafasi hatuoni mwalimu ambaye tunaweza tukampa hii nafasi. Kwa hiyo sasa tunaomba wewe fanya hii kazi, na kule unakoendelea endelea na nini? Na kazi. Kwa hiyo sasa Mungu alichomfanyia ni kwamba akanishirikisha tena hilo jambo, nikamwambia wewe piga zote. Wewe fanya zote. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwani kitu gani kinashindikana? Tena akaniambia kwamba naona nitaweza kwa sababu kule kuna shift. Siku ambazo nipo kule usiku, mchana niko wapi? Umeona mtu wa Mungu. Na huku mchana hafanyi mchana wote, anaingia tu muda wa kipindi chake, akimaliza anakuwa na muda wa kupumzika, anasubiria kuingia wapi? Usiku. Sasa jana tena amenipigia simu kwamba mchungaji, nilituma barua ya maombi TRA. Hallelujah. Nilituma barua ya maombi TRA na nimepigiwa simu kwenda kufanya interview. Umeona watu wa Mungu? Na mimi maneno yangu ni yale yale, mapenzi ya Mungu yasimame juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huwezi ukamwambia hapana, ambia na mapenzi ya Mungu yasimame juu yako. Maana yake lililo la Mungu likae wapi? Juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nachotaka kusema, mtu wa Mungu, ukiishi maisha ambayo Mungu ndiyo aliyotuagiza, tukiishi maisha ya toba, yaani utakatifu na kuachana na dhambi, Mungu anatutengenezea nafasi za kuletewa yaliyo mema kwenye maisha yetu ambayo hata akili zetu Hazikuwahi kufikiria. Yeye Mungu anafanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Niombe tuabudu kidogo, alafu tuende mbele za Bwana kwa maombi. Uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie kwenye maisha yangu ili niishi maisha ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, nisaidie niishi maisha ya toba, niishi maisha ya toba, nibadilike, nitembee sawasawa na vile Mungu anakusudia. Kuna ule wimbo wa kuabudu, kama tunaweza tukauimba, unaitwa Hatua.
Hatua, hatua, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, hatua, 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 Mwokozi Yesu,
Kwa maneno ya kinywa chako kwa dakika 5 zilizo mbele yetu, unayajua maisha yako, unajifahamu vizuri. Na mimi ninachojua, bila neema ya Mungu na uwezo wa Mungu kwenye mifupa yetu na nafsi zetu, hauwezi ukaishi kwenye maisha ya toba, yaani utakatifu, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo shetani hajafa at any time. Kila mahali unakopita vita iko, unakotembea vita ipo, ofisini kwako vita ipo, kwenye biashara vita ipo, kila sehemu unatafutwa. Kwa hiyo ulinzi na neema ya Mungu kwenye maisha yetu isiposimama, hakuna namna ya kuvuka. Kwa hiyo kwa hizi dakika chache, mwambie Mungu, na kuomba tu unifunike kwa damu yako, na kuomba tu unishike kwa damu yako, na kuomba tu uwe pamoja nami, tembee pamoja nami. Nenda mbele za Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Baba, asante kwa neema yako na fadhili. Asante kwa upendo wako ambao hakuna mtu anaweza kuuelezea. Asante kwa wingi wa fadhili za kwako Mungu wetu ya hai. Asante kwa namna unavyotupenda, unatujalia siku baada ya siku nyingine. Katikati ya mazingira hatarishi, neema yako iko pamoja nasi. Katikati ya kujaribiwa na kuonewa, uko pamoja nasi. Katikati ya mazingira yaliyo mabaya, you are there for us, O Lord. Uko pale kwa ajili yetu. Neema yako.
Na ulinzi wa kwako, ulinzi wa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ije itufunike, ituhifadhi, itulinde, tutenge na kila roho za watu wabaya, tutenge na kila namna ya mitego ambayo adui anaiweka mbele yetu, ili kutufanya tuishi maisha yasiyofaa, ili kutufanya tuishi maisha ya dhambi, ili kutufanya tuishi maisha yaliyo nje na wewe. Kwa damu ya Yesu Kristo tukalindwe na damu yako, tukafunikwe na nguvu zako, tukahifadhiwe na uweza wako, e Bwana, daima tuyafanye mapenzi yako, tukaitende iliyo kweli. Ishike mikono yetu, e Bwana, zishike nafsi zetu, e Bwana, kushike kutembea kwetu, e Bwana, daima tukaenenda sawasawa na mapenzi yako. Kuingia kwetu na kutoka kwetu kushikwe Bwana na wewe, kuingia kwetu na kutoka kwetu kushikwe Bwana na wewe. Asante Yesu kwa wema wako, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki.